Nimeona tukutane usiku huu kupokea taarifa of course kutoka kwenu kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa siku ya Mei Mosi la kukamilisha taratibu za mishahara ya watumishi wa umma ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais ameshaahidi wafanyakazi kwamba eneo la mishahara limeandaliwa na liko tayari, wakati wote anaweza kulitangazia taifa au kuwatangazia wafanyakazi wetu badiliko la mishahara ambalo litaanza mwezi Julai mwaka wa fedha.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea taarifa ya mapendekezo ya ongezeko la mishahara ya watumishi kutoka kwa timu ya wataalamu iliyokuwa ikiandaa kwa ajili ya kuwasilisha kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amepokea taarifa hiyo jana Jumanne, Mei 10, 2022 katika kikao chake kilichofanyika kwenye ukumbi wa ofisi ya Waziri Mkuu Mlimwa jijini Dodoma. Kikao hicho kiliwahusisha Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Mwigulu Nchemba. Viongozi wengine waliohudhuria kikao hicho ni Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Hamad Hassan Chande, Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Deogratias Ndejembi, pamoja na makatibu wakuu wa wizara hizo. Mheshimiwa Majaliwa amesema taarifa hiyo imeonyesha kwamba maandalizi ya mapendekezo ya ongezeko la mishahara yameshakamilika na kwamba wakati wowote atawasilisha kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye atatangazia umma mabadiliko hayo yaliyotarajiwa Julai mwaka huu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati akihutubia wananchi katika sherehe za maadhimisho ya Siku ya Wafanyakazi Duniani Jumapili Mei Mosi 2022 aliwahakikishia wafanyakazi nchini kuwa serikali katika mwaka wa fedha 2022/23 itaongeza mishahara kwa watumishi wake. Jina langu naitwa Billy Daima. Hii ni Mandai TV.